To my channel. And also press this bell icon.
Yes, awali mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza, Yanga akiwa mwenyeji ilipelekwa Guantanamo Bay. Watu wa Simba waliongea sana. Hivi sasa hii ni ngoma kama watu wanalipiziana au vipi? Watu wakizani kwamba kuna mkono wa Simba umetiwa ndani hapo, limradi tu ngoma iende kule.
Singano, nataka basi nipe basi ni ile. Maana naona muda wote aligonga mpaka mdomoni. Haya.
Umesikia swali au unahangaika na Singano?
Nipe Maana muda wote anataka ni ile mic sasa. Maana muda wote ananigonga gonga kwenye mdomo jamani.
Kamisi maneno ndio maana.
Tupige maneno ndugu yangu.
So,
watu wanahisi kama kuna mkono wa Simba wamefanya makusudi kama kukomoana vile.
Sasa, No, kwenye issue za kukomoana Simba na Yanga hiyo ni kawaida. Kwenye issue za kwamba wewe ulifanyiwa hivi na mimi nifanyiwe hivi. Kwa timu za Simba na Yanga hiyo ni kawaida. Mimi baada tu ya kuhamisha ule mchezo kwenda Amaan Complex Zanzibar, ile mechi ya kwanza nilijua tu kwamba hata mechi ya pili Simba hawawezi kukubali mechi ichezeke wapi? Kwa Mkapa. Hiyo mimi nililijua, nililihisi na niliamini itakuwa hivyo. Of course sababu walotoa bodi ya ligi na TFF ni ya msingi. Na inawezekana wenye uwanja ndo wamesema hivyo. Sio vizuri. Lakini ukweli ni kwamba Simba kwenye mechi ya kwanza hawakuridhika kabisa mechi kupelekwa Amaan Complex Zanzibar. Walihisi kabisa ni hujuma. Sio vizuri. Kwa hiyo hata hichi ambacho kilichofanyika kwa mechi kwenda kuchezwa Meja General Isamuhyo, obviously mtu utafikiria kwamba Simba wameamua wao wenyewe kwa sababu mwisho wa siku ule ni uwanja wao wa nyumbani. Umeona? Na mimi kama nilitabiri, ukipita kwenye peji yangu chini kule kuna video nilisema kwa sababu tumefungua hii room ya kwamba hii mechi kwa thamani iliyokuwa na, ujue mechi ya Simba na Yanga haipaswi tu kuwa mechi ambayo inaweza ikawa inazungumzwa kisiasa, kwa sababu hii ni mechi ambayo watu wengi wanataka kuingiza siasa nyingi sana kuliko uhalisia wenyewe. Mechi ya Simba na Yanga ilipaswa kuwa tunu ya taifa, tunu ya taifa, yani mamlaka, wadau wa soka, kila mtu kuhakikisha kwamba anatoa mawazo yake chanya ili ile mechi ipigwe kwa viwango vikubwa pasina kuwa na makandokando yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ni mechi ambayo inatoa taswira nzima ya mpira wetu. Ni mechi ambayo inautangaza mpira wetu kwa kiasi kikubwa. Ni mechi ambayo ndiyo mechi bora inazikutanisha timu bora za ligi kuu Tanzania bara. Ni mechi ambayo ina burudani kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Ni mechi ambayo inabeba mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo automatically bodi ya ligi, TFF, mwenyeji wa huo mchezo atatengeneza kiasi kikubwa sana cha fedha. Si mla vizuri? Kwa sababu ukiangalia mechi nyingi za ligi kuu Tanzania bara, mashabiki hawaingii. Mashabiki hawaingii sio kwa sababu labda hizo mechi zinakuwa ni mbovu au ni vipi, kwa sababu mashabiki wengi wanazipenda sana Simba na Yanga kuliko mpira.
Kabla nataka nikurudishe nyuma kidogo. Nakumbuka wakati mechi inapelekwa Zanzibar, ulikuwa mdau wa kwanza kabisa kuzungumza na mimi.
Yes.
Na moja ya hoja zako ambazo sitokaa nizisahau ni wewe kuzungumzia kwenye swala hadhi ya dabi, namna ambavyo inahitajika kuwa.
Kabisa.
Ukasema kabisa kwamba mechi kupelekwa Zanzibar ni kama Young Africans walikuwa wanapoteza hadhi ya dabi namna ambavyo inahitajika kuwa.
Yes.
Nataka nikusikie leo hii tena, mechi imepelekwa Isamuhyo, hadhi imepanda ama bado imeendelea kudidimizwa?
Imeendelea kudidimizwa. Dabi ya Simba na Yanga, dabi ya Dar es Salaam, dabi tuseme hii, tuseme ni mchezo mkubwa Tanzania. Na hatukupaswa hata kuuita dabi. Mchezo wa Simba na Yanga haufai kuitwa dabi. Ulitakiwa utengenezewe jina lake special. Unajua kwa mfano kama Spain, kwa nini Real Madrid na Barcelona inaitwa El Clasico? Kwa sababu ndio mechi kubwa zaidi yenye mvuto katika nchi ile. Kuipa hadhi ile, wameipa hadhi kidunia. Lakini ukienda ligi ya Ujerumani, kwa nini Borussia Dortmund na Bayern Munich imeitwa Der Klassiker?
Ukienda Morocco kuna mechi ya FAR Rabat, si unaelewa vizuri? Mechi ya FAR Rabat na Wydad Casablanca, ile mechi imepewa hadhi ya El Clasico. FAR Rabat na Wydad Casablanca, watu wafuatilie, lakini Wydad Casablanca na Raja Casablanca ni dabi, ila FAR Rabat na Wydad Casablanca imepewa hadhi ya kuwa El Clasico, mechi yenye hadhi ya Kiafrika, ya kidunia, yani dunia inapaswa kwenda kuiangalia ile mechi. Sasa kuna eneo sisi tunafanyaga sana siasa kwenye huu mchezo kwa sababu ya mazingira yaliyowahi kuwepo huko nyuma. Unajua maisha yanabadilika, miaka inabadilika, mambo yanabadilika, mambo hayawezi kuwa yale yale, inabidi watu wabadilike. Kama kuna usasa hivi sasa, watu waende kwenye usasa, fikra, mawazo. Na maana wenzetu sisi kadri ya muda unavyozidi kuona, unaona wanatushinda kwenye maendeleo, kwa sababu sisi tumebakia pale pale. Watani wa jadi, dabi ya Dar es Salaam, sijui mahasimu, sijui nini, ni aina ya mechi ambayo hatutaki kuitengenezea thamani, si tu kwenye ubora ndani ya uwanja, mpaka nje ya uwanja.
Mahasimu. Kinachoiua thamani ni sawa kupelekwa sasa Isamuyo ni pitch kama ambavyo tunavyozungumza, ama ni eneo la majukwaa, uwanja kuwa mdogo ku accumulate population ya watu.
Siasa, propaganda, uwanja kuwa mdogo, uwanja kuwa mdogo, eneo la majukwaa, pichi, kila kitu kwa hadhi ya mechi ya Simba na Yanga. Yani kwa mimi ni El Clasico yetu sisi wa Tanzania, El Clasico yetu sisi wa Tanzania kwa hadhi yake, kuipeleka sijui Amaan Complex mashabiki wachache, kuipeleka sijui Meja Jenerali Isamuhyo mashabiki wachache, sibla vizuri, bado ile hadhi yake umeishusha. Na narudia tena kuambia, mechi ile ambayo ilipelekwa Amaan Complex Zanzibar, mashabiki hawakujaza ule uwanja. Can you imagine? Watu watakiwa walifikirie hivi kweli mechi ya Simba na Yanga kwa nini haijazi?
Propaganda zimekuwa nyingi.
Siasa, propaganda zimekuwa nyingi, watu wamepoteza kabisa ule yani ya imani ile na mechi yenyewe, ukiacha tu Simba kufungwa mara nyingi, kwa sababu kwa mfano hapa katikati sio kwamba Arsenal sijui Manchester sijui nani afungwe mara nyingi, lakini kwa nini watu kadiri ya muda unavyozidi, Manchester United umeona sisi tunafungwa fungwa sana, lakini tuna hamu ya kwenda kuiangalia tu timu yetu, si vizuri? Kwa sababu tuna mapenzi ya dhati na timu yetu, tuna mapenzi ya dhati na mpira, si unaelewa vizuri? Ndio maana hivyo. Lakini mchezo huu wa dabi hii ya Kariakoo, tena wameba dabi ya Kariakoo, hadhi yake imeshuka kulingana na siasa nyingi na propaganda nyingi, ujanja ujanja mwingi usiokuwa na maana. Mwisho wa siku tunaipeleka kwenye viwanja ambavyo havifai kuchezewa hii mechi, lakini kwa sababu wao ndio wamekaribisha na ndio wanavyopenda hivi hizi siasa, acha tuishi nao hivyo hivyo, watajijua wenyewe, kwa sababu si kazi yetu ni kushauri. Akili kichwani mwao. Wakituona sisi ni wabaya tunaposhauri, wakituona sisi hatufanyi sahihi kwenye huu mpira, kwamba labda sisi ndio tunafanya labda sijui huu mpira kushuka, is up to wao. Lakini lengo na madhumuni ni kutaka hizi timu zetu zifanikiwe zaidi, hii mechi iwe na hadhi ya kipekee. Kwa hiyo kwangu mimi nawaunga mkono Simba Sports Club kuipeleka mechi nandi General Isamuhyo, kwa sababu hii mechi, hii dabi ilishaingiliwa na siasa tangia mwanzo. Watu mnaitoa mechi kwenye uwanja mkubwa mnaipeleka kwenye uwanja sijui wapi. Nikasema jamani, hii haiwezi kukaa sawa, hii ndio mechi yetu kubwa. Lakini ukiongea watu wanakuambia tumeamua sisi, sisi ndio wenye nchi, sisi sijui nini, sijui shombo, maneno ya kashfa, kejeli, ujuaji mwingi na kadhalika.
Sisi ndio wenyeji.
End of the day hadhi ya dabi inashuka, hadhi ya mechi yenyewe inaonekana ni ya kawaida. Acha Simba ipeleke mechi General Isamuhyo.
Kabwe, inaonekana hivi sasa mechi hii kuchezewa Meja Isamuhyo ni advantage kwa Simba, kwamba Simba anaweza kawa hapo kwenye mazingira mazuri kushinda huu mchezo kuliko Young Africans. Tunaweza tukaamini kwenye hilo, lakini swali langu jingine ni kwamba Simba amepoteza michezo mingi sana ya dabi Benjamin Mkapa, na mashabiki wengi wa Simba kama ulikuwa unawasikia wakilalamika kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa hivi sasa si salama tena kwa Simba. Nadhani hizo hoja utakuwa umezisikia. Pengine Simba atakuwa ameyasikia haya maneno, lakini pia ni advantage kwa Simba pia mechi kuchezwa Isamuhyo.
Yes, ni advantage kwa Simba. Kwanza ni uwanja wake wa nyumbani, amekuwa akiutumia kwenye mechi zake za nyumbani, anaujua zaidi ule uwanja vizuri kuliko labda Young Africans. Wachezaji wake wamekuwa wakifanya baadhi ya training pale, sio nzuri.
Kwa hiyo wanafahamu vizuri ule uwanja kuliko timu yoyote. Kwa hiyo kwenye ile home advantage Simba ana nafasi kubwa sana ya kwenda kufanya vizuri kwenye ule uwanja kuliko Young Africans. Sio vizuri. Lakini kwa sababu ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao unazikutanisha timu zote mbili ambazo zina quality kubwa, huwezi kusema moja kwa moja kwamba Simba anaweza kaenda tu akashinda kirahisi huo mchezo. Ni ngumu. Japo umezungumza kuhusiana na mechi ya kwanza, Simba kupoteza mechi nyingi. Mechi ya kwanza ambayo ilipelekwa Amaan Complex, watu walifikiria labda kwa sababu Yanga ameshaitumia labda Amaan Complex kwenye mechi zile za klabu bingwa kwamba ingekuwa ni advantage kwake, lakini sote tuliona quality ilionekana kuwa kubwa zaidi kwa upande wa Simba, na pengine kama mwamuzi angekuwa fair kwenye ule mchezo, Yanga alikuwa amefungwa ule mchezo, sio vizuri, lakini mwamuzi hakuwa fair, aliwanyonga Simba na kutokuwapa lile goli, mwisho wa siku mechi ikaisha sare. Umeona, kwa maana ya suluhu ya bila bila. Kwa hiyo hata mechi hii ambayo inakwenda Meja General Isamuhyo, yes, Simba ana advantage kwa sababu kaishautumia ule uwanja mara kibao, na ule uwanja unajua pitch yake ni kubwa, sio vizuri. Kwa kama unakutana na timu ambayo wachezaji wake hawajazoea ule uwanja, obviously wata struggle, watapata shida kwenye ule uwanja. Na mara kadhaa Yanga wamekuwa wakienda kwenye ule uwanja wakicheza na hata na JKT Tanzania, Ya, imekuwa ni ngumu sana kupata matokeo, sio vizuri, kwa sababu ya ule ukubwa wa pichi, umeona.
Imekuwa ngumu sana kupata matokeo.
Lakini ni dabi, huwezi jua nini ambacho kitakafanya nini kitakachotokea. Lakini kitu kikubwa, tuwe wa kweli kabisa, kitu kikubwa ambacho kinaweza kikatokea kwenye huu mchezo ni kwamba ule uwanja unalindwa na jeshi. Ule uwanja. Kwa hiyo hata yale mambo sijui ya kishirikina shirikina, mambo sijui ya makomando komando, sijui na nini, kuzuiana mlangoni, hayo mambo yataondoka, heshima itakuwepo, sijui vizuri, heshima itakuwepo. Kwa hiyo end of the day mimi nafikiri inaweza ikawa ni kitu bora zaidi katika kitu ambacho mimi nafikiri kinaweza kaenda kikafanikiwa ni kuona yale mambo ya nje ya uwanja, sijui mara huyu mara kafanya nini.
Kesho
Sasa wale makomando ambao wanakuwa wanafanya wanalinda sasa uwanja waende pale, waende wakanyooke. Sina kwamba waende wakanyooke sasa pale. Waende wakanyooke vizuri, sio kwa sababu sisi tunasemaga kama makomando hawana maana yote. Wanakuwa ni watu wa siasa siasa sasa kipuuzi. Sasa kama kweli kama kweli makomando wana faida, waende wakaombe kulala pale kwenye ule uwanja.
Lakini ile si mali ya jeshi, kwa hivyo ni uwanja ambao una walinzi wake wanajeshi.
Kaka, kwani mara kibao hapa kuelekea hizi mechi viwanja si vinakuwa vina ulinzi? Kwani vinakuwa vina ulinzi? Ila linapokuja swala la Simba na Yanga kuaminiana, hicho ni kitu hakipo. Si mna vizuri? Hawa wanaamini hawa wanaroga, hawa wanaamini wanarogwa. Si mna vizuri? Kwa hiyo mara nyingi huwa wanawekaga makomando kwa ajili ya kulinda hivyo vitu. Ushirikina, hakuna kitu chochote hapo zaidi ya ushirikina. Sasa mechi ipo kwenye tanuru la moto. Nenda sasa pale Kalinde, uende ukaone walichokisema wahenga cha mtema kuni.
Isamuhyo moja hii.
Na ile kusema kwamba Simba imekuwa ngumu kupata matokeo Benjamin Mkapa hasa kwenye dabi. Pengine hili nalo limezungumzwa mara kadhaa. Itakuwa viongozi wamelisikia Simba.
Yeah, of course ipo hiyo. Na mpira wa miguu watu ambacho hawajui ni kwamba ukiacha ufundi, mpira wa miguu watu wanaangaliaga pia nyota na bahati. Kwa watu ambao hawafahamu, nitakukumbusha mimi. Mwaka 2010 finali ya FC Barcelona na Manchester United. Sio vizuri? Finali ile ilifanyika Wembley. Manchester United ndio ilikuwa timu ya kwanza kuingia kwenye finali ya UEFA Champions League. Ile mechi Manchester United ndio alikuwa mwenyeji. Kikawaida mwenyeji anatakiwa avae jezi ambazo amekuwa akizivaa mara kwa mara, kwa maana jezi hizi za nyumbani ambazo amekuwa akizitumia. Sasa Manchester United anatakiwa avae jezi nyekundu. Lakini sasa Alex Ferguson ni mtu ambaye anaamini sana kwenye elimu ya unajimu, masuala ya nyota. Yeye aliamini ile mechi siku ile wakicheza na jezi nyekundu Manchester United hawezi kuwafunga FC Barcelona. Walichokifanya wao wakachagua kutumia jezi nyeupe ambazo ni jezi wanazotumia wakiwa ugenini. Simuona vizuri? Kwa hiyo sometimes hizi klabu pamoja na hawa viongozi hawaangalii tu issue za kiufundi, wanaangalia pia na nyota na bahati. So nataka kuamini ya kwamba kukosa matokeo mara kwa mara kwenye uwanja labda wa Benjamin Mkapa kunaweza kukawa kumewafanya viongozi hata wa Simba wafikirie pia kuondoka Benjamin Mkapa kwa sababu ya kutafuta pia bahati.
Kwa sababu kuna mechi nyingi ambazo Simba wamecheza pale walideserve kupata matokeo. Unakuta sometimes wananyongwa na waamuzi ama wanakosa bahati ya kutokutumia nafasi.
Nafasi wanapata
Sibula vizuri. Kwa sometimes hivyo vitu kwenye mchezo wa mpira wa miguu vipo. Sibula vizuri. Kwa inawezekana Simba wanajaribu kuitafuta bahati ya kumfunga Young Africans. Umeona walivyohama tu wamehamia Amaan Complex. Kidogo Simba wafunge Yanga. Yaani singekuwa muamuzi kuwakatalia goli lao, Yanga alikuwa anakufa ile mechi ya Amaan Complex. Kwa hiyo umeona, kumbe kuna kitu hapa eh. Hebu ngoja kwanza tuhame uwanja tutafute bahati kidogo ili tumkande mtani. Umeona? Alafu nikitumia neno mtani roho yangu inakataa. Hamna utani sasa hivi. Sio mtani. Hakuna cha utani wala nini.
Maadui kwani hapa?
Hamna utani sasa hivi bana. Wewe utani hamna, mpira wa miguu watu wanageuza vita, kuna utani. Watu ishakuwa vita, hamna utani.
Peleka jela au?
Hamna utani, mpira wa miguu kuna utani hapa? Hamna utani. Ni vita tu. Sio vizuri. Ana huyu wa simu wangu mimi nikimpeleka huku naweza nikapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kuna hiyo nafasi. Kuna hiyo nafasi ya kuangalia bahati, nyota na kuhamisha uwanja ili kuweza kupata matokeo mazuri. Nakubaliana na wewe 100%. Inawezekana pia viongozi wa Simba wamelifikiria hilo.
Shukrani.
Asante sana. Sababu mnanikimbia jamani.